Ongea jambo lako la ukweli kuhusu Silent Ocean. Usije ukaongea mambo ya Mwambino kununua ndege, hakuna anachonunua, ni second hand. Usituambie mambo ya Rolls Royce, hakuna gari. Gari limeandikwa, gari limekuja la msaada kwa taasisi ya msaada, halijalipiwa kodi. Angetuonyesha slip ya kodi, angetuonyesha kadi ya gari imeandikwaje. Imeandikwa Wasafi Media, maana yake ni gari ya msaada ya bure.
Utue sasa ili tuongee.
Sasa uongee mambo ya msingi ya Silent, acha kuongea mambo ya Mwambino.
Mbona unaweka vigingi?
Usituongelee upumbavu. Kama tajiri ningeweza kumzungumzia hapa Harmonize. Ni tajiri, kama tajiri ningeweza kumzungumzia Alikiba. Usituongezee watu ambao wanataka kiki.
Umalize niongee.
Ongea.
Habarini waandishi wa habari ndugu zangu. Kwanza kama alivyosema Mwijaku ameongea vitu vichache vya ukweli. Hapa mwisho ameleta kuharibu mwisho. Unajua ndio inavyokuaga. Ukimsifia, wanasema ukimsifia si nani mwisho anatia maji. Mwisho wako anataka kuharibu. Nishakwambia, nishakukataza, tutavuruga hii press sasa hivi. Usimzungumzie Diamond popote vibaya.
Maskini mwenzio eh?
Nakwambia ukweli.
Maskini mwenzio.
Unalipwa hela na meseji zako ninazo.
Ana hela kunilipa mimi.
Unalipwa hela, unaomba hela kwa Diamond asubuhi, mchana na jioni.
Ana hela kunilipa. Subutu yake. Onyesha. Hana hela kunilipa maskini yule. Mimi ndo namstiri.
Tulia.
Hajui kuandika proposal, hajui kuandika work plan, hajui kuweka concept note kwenda kwa mataasisi. Mimi namwandikia.
Hayo yote ulioandika mbona hujajiandikia wewe? Ni kapuku.
Sasa mimi natumia jina lake kumwandikia.
Kwa nini usijiandikie wewe mwenyewe ma concept notes manini?
Hana akili.
Proposal.
Ona hajui hata concept note.
Bwana, kama alivyosema ndugu yangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, lakini pia kwa kutupa nguvu mpaka leo hii tumesimama hapa mbele yenu waandishi wa habari. Na kiuhalisia kabisa tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu bila yeye kutupa uhuru huu, kutupa ulinzi huu, kutupa nafasi hii wa Tanzania kuweza kutumia fursa ambazo zinatengenezwa ndani kwa ndani na wawekezaji wa ndani, tusingekuwepo hapa. Lakini cha mwisho napenda kuwashukuru sana wanahabari. Nyie ndio mmetutengeneza sisi. Huyu nani angemjua Mwijaku? Alikuwa na makovu yake huko Makazula mimba wapi? Nani angemjua? Hakuna mtu. Majina nataka niwaambieni vyeti vya uongo uongo, yeye anaitwa Mwijaku.
Shika adabu.
Vile vyeti mnajua vinaitwaje? Kabadilisha majina na kitu tumeweka kama siri, lakini pamoja nayo waandishi wa habari hamkujali, mmembeba na mpaka leo hii tuna sign na Silent Ocean ambaye ni simba wa bahari. Mimi na Mwijaku hatutaweza kukutana tena sehemu nyingine. Kwanza hapa tumekutana kwenye Silent Ocean kwa sababu
Geukeni, geukeni warembo, tuone zimeandikwaje. Geukeni. Geukeni, toa rasta kama una rasta toa. Imeandikwaje?
Mwiba
Naomba mzoom. Imeandikwaje? Maana yake?
Mwijaku na Baba Levo.
Narudia tena waandishi, imeandikwaje? Mwiba.
Mwiba.
Maana yake ni Mwijaku na Baba Levo. Haitatokea na haitokuja kutokea toka tumepata uhuru taifa hili. Mimi kufanya kazi na Mwehu kwa mara ya kwanza aliongea ukweli. Aliongea ukweli kuhusu simba wa bahari.
Sasa Silent Ocean.
Anaposema siku 28 mzigo unafika, basi siku 28 mzigo unafika.
Yes.
Akisema siku 14 kutoka Dubai kuja Tanzania, siku 14.
Sasa ushaongea, ni muda wangu.
Hilo uliongea ukweli, ni kusifu kwa hilo.
Yeah. Kwa maana hiyo basi mimi nataka niongee wazi. Bosi wetu ambaye ndo CEO wetu anaitwa Salah ametuunganisha kwa mara ya kwanza. Nimekutana na mwehu kwenye kona ambaye ni Mwijaku, lakini kwa sababu ya tumekutana kwenye ukweli imebidi tukubaliane. Ukweli ni huu, ukweli ni kwamba Silent Ocean ndio simba wa bahari, na leo hii tunaongea na nyie, wiki ijayo tutasafiri na Silent Ocean kwenda kukagua Uturuki.
Kama ni kweli Uturuki wapo na wanafanya kazi.
Wapo na wanafkazi zinakwenda na kila kitu, kwa sababu tumeona kwa maneno, tumeona kwenye clip. Sasa tunataka kwenda kukagua mizigo ya Watanzania, mizigo ya wafanyabiashara inavyopakiwa Uturuki na kuletwa Tanzania.
La pili
Tukitoka Uturuki tunakwenda Dubai.
ndio
Tunakwenda Dubai kwa sababu Silent Ocean anafanya kazi pamoja na watu wanaitwa Kilimanjaro Cargo.
Star Kilimanjaro Star Cargo.
Utasoma
Kilimanjaro Star Cargo.
Star Cargo.
Tunachukua mzigo kutoka Dubai kuleta Dar es Salaam kwa siku 14, msijisaulishe.
Dubai kuleta Tanzania.
Sasa nenda kwingine usafirishe.
Unaona? Haya ndo maneno yaliyosababisha nikaamua kuungana naye bana kwenye ukweli wa design hii kwamba Kilimanjaro Star Cargo.
Kilimanjaro sio Kilimanjaro.
Ungetulia.
Kilimanjaro Star Cargo.
Ungetulia.
Unakosea shule muhimu nakwambiaga.
Ungetulia.
Nadhani ungetulia ili tuweze kumaliza hii press kwa usalama. Kwa sababu naweza nikakuzabua kofi anytime.
Tukitoka Dubai,
Nakwambia ukweli.
wewe
Ungetulia ili tumalize kwa usalama.
wewe mkataba, kipengele cha 6 mkataba kinasemaje?
Kipengele cha 6.
Tamka vizuri matamshi ya kampuni. Umeshakosea.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Kipengele cha 6 mkataba kinasema tamka vizuri kipengele cha majina ya kampuni. Kilimanjaro Star Cargo. Ukisema Kilimanjaro Cargo
Hii mwiba naweza nikatoa baa yangu kabakia na mwi yako muendelee. Nakwambia ukweli. Mimi sitakage mambo ya kuleta mambo ya hobi. Kwa hiyo tukitoka Uturuki tutakwenda Dubai kwa ajili ya kuja kwenda kuangalia namna ambavyo Kilimanjaro Star Cargo wanapaki mizigo ya Tanzania na wafanyabiashara na kuileta Tanzania na nchi zingine za jirani. Lakini baada ya hapo safari itakuwa ni kuelekea China, ambapo tutaenda China kwa kutumia nembo hii ya Mwiba pamoja na Silent Ocean kwenda kuangalia namna ambavyo Silent Ocean inafunga mizigo pia China na kuileta Tanzania.
Ocean.
Baada ya hapo kuna surprises zinakuja, hatuwezi kusema hapa. Lakini nataka niwaibie tu, kuna nchi zingine 5 zinakuja ambazo zinaletwa na Silent Ocean. Ni kama surprise, mtakuja kuziona huko mbele. Na sisi
Usia wangu muhimu sana, wafanyabiashara, waandishi wa habari, na wapeni usia.
usia tena unataka kufa? Yeah.
Haujui utakaa hadi lini kwenye biashara za uandishi wa habari.
Yes.
Haijulikani utashika kamera mpaka lini kwenye kazi yako.
Yes.
Inawezekana ukapata hitilafu, fanyeni biashara.
Yes. Yes.
Ukipata milioni milioni 2, fanya biashara.
Yes.
Agiza bidhaa zako, mzigo wako kutoka China, kutoka Dubai, bei rahisi.
Yes.
Safirisha na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo.
Ocean. Yes.
Fanya biashara ujipatie kipato cha ziada.
Yes.
Na tukitoka hapa waandishi, naomba wote muingie kwenye Costa, tunakwenda Kariakoo, tuna surprise yenu.
Yes. Yes.
Hutaki, unataka kuondoka usipate surprise, shauri yako. Sije baadaye ukalalamika Mwijaku, Mwijaku. Nimewambia fursa.
Sasa naendelea ndugu yangu. Hiyo surprise nilikuwa nataka niwatangazie mimi, lakini umewahi wewe ili uonekane wewe ndio mwema kwa waandishi wa habari.
Kwa sababu wewe huna akili.
Umeona bana? So tutakwenda hizo nchi zote kwa lengo la kwenda kuangalia namna ambavyo Silent Ocean inafanya kazi. Lakini lengo kubwa la Silent Ocean kutukusanisha mimi na Mwijaku ni baada ya kuona namna ambavyo tuna nguvu kwenye jamii. Kwa hilo tujipongeze ndugu yangu mzee. That is a mwiba.
Unaweza ushirikina wewe kwani sio kupea mkono.
Leta mkono.
Kwenye mkono hapana.
Au sio bana?
Kwenye mkono unajua mlivyo. Unajua mlivyo washirikina. Joka nichue nyota yangu mimi.
Ukiona mtu anawaza ushirikina kuanzia asubuhi mpaka jioni, tafsiri yake ni kwamba yeye ndio mshirikina anapaa juu. Lakini all in
Na nilipaa Zanzibar kweli. Kwa hiyo nawajua vizuri nyie.
all, kupitia Silent Ocean na uhakika 100% wa Tanzania watakuwa wanapata taarifa zao, na tutakuwa na jukumu moja. Jukumu tulilopewa na Silent Ocean ni kuhakikisha tunatangaza kila yaliyo mema ya Silent Ocean Tanzania na pia na nchi zote ambazo wana matawi yao.
Kabisa.